Diamond na Mbosso wameachana tokea lini? Mienzi huko tena, wakaachana vizuri kwa amani, wakahakikisha mnaona hakuna drama, wameachana vizuri. Sasa hivi.
Leo tukiwa siku ya pili tangu ugomvi wa Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na Mbosso uanze, leo hii kuna jibu limepatikana, na jibu hili moja kwa moja ametupatia Mange Kimambi kuhusiana na ishu nzima inayoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Sasa hivi Watanzania wengi wamekuwa na huruma na wanamuonea huruma Mbosso kwa sababu Mbosso ni kijana ambaye hata ukiangalia majibu yake ni mtu ambaye inaonekana kabisa anajishusha na ni mtu ambaye ana hekima na busara kwa maneno yote ambayo Mbosso anayajibu kuanzia ugomvi huu ulipoanza siku ya Jumapili ya juzi hapa. Sasa watu wengi wanasema msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye mara nyingi sana anajulikana kwa ukimya wake, na mara nyingi watu wamekuwa wakimchokoza na msanii Diamond Platnumz huwa anakaa kimya, lakini kwa namna ambavyo Diamond Platnumz amefunguka leo hii, watu wengi wanasema amefunguka zaidi hata aliyofunguka kwa Harmonize, amefunguka zaidi hata alipofunguka kwa Rayvanny. Sasa watu wengi wanasema hapa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, na Mange amekuja kutueleza kwamba nini haswa kinaendelea kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. Mange anasema ugomvi huu ni ugomvi wa kutengeneza na hakuna ukweli wowote kuhusiana na ugomvi wa Mbosso pamoja na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ingekuwa ni ugomvi basi ugomvi huu ungekuwa mwanzoni kabisa kipindi kile ambacho Mbosso ameondoka WCB, lakini pia pale ambapo Power imetoka, huu wimbo wa Mbosso ambao wa Power ulipotoka tu, basi pale ndipo ambapo ugomvi ungeanzia. Lakini sasa hivi ni zaidi ya miezi kama sio mitatu kama sio minne tangu Power itoke, lakini pia ni miezi kama 6 tangu Mbosso atoke WCB. Hivyo Mange Kimambi anasema kama ugomvi ungekuwa ni kipindi cha mwanzo kabisa, hivyo sasa hivi ni kama Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wanatafuta kiki ili waongelewe wao na attention yote ya Tanzania iwe kwenye ugomvi wa Mbosso pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini kiukweli kwa jinsi ambavyo msanii Diamond Platnumz anajieleza na vitu kama hivyo, utaona kabisa huu ni mpango na dili ili kutengeneza kiki yeye Mbosso pamoja na Baba Levo. Na pia ukiangalia jinsi ambavyo Baba Levo bado hana ule serious, utaona namna ambavyo anaposti na vitu kama hivyo. Yote hiyo inasemekana kwamba ni mipango ambayo imepangwa na timu nzima ya WCB kama kiki ya Mbosso na Diamond Platnumz. Bana, unajua kwa watu wote ambao tunamjua vizuri kabisa Diamond Platnumz kuanzia mwanzoni, mara nyingi sana matukio ambayo alikuwa anafanya zamani, alikuwa hawezi kufanya tukio bila ya kutengeneza kiki. Na utakumbuka kuna kipindi ambacho Zuchu alikuwa anajidai kama amegombana na Mbosso, na amini na msanii Diamond Platnumz wamegombana naye na vitu kama hivyo, na sisi wa Tanzania tunaamini kabisa, alafu baadaye wanatuambia ni kiki na wanakuja kuachia wimbo. Sasa kama Zuchu alishawahi kujidai kama ameachana na Diamond Platnumz kabisa, lakini baadaye akaachia wimbo na Diamond Platnumz, sasa tutegemee jambo hilo kuweza kutokea kwa Mbosso, kwamba Mbosso na Diamond Platnumz wanaweza wakaachia project muda si mwingi. Bana, jambo hili kwako limekaaje? Ndao unajua mara nyingi sana Mange akiongea jambo linakuwa lina ukweli ndani yake. Mimi nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema na endelea kutazama video pamoja na habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru, asante sana.